Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR. Habari kubwa siku ya leo ni kuhusiana na kongamano la biashara kati ya Tanzania na India, kongamano ambalo limetayarishwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC kwa ushirikiano na Indian Business Forum ya Tanzania, ambako limefanyika katika ukumbi huu wa Benki Kuu ya Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Hebu niwaingize ndani katika kongamano hilo muweze kuona nini ambacho kilijiri katika hili kongamano, na baadaye nitawatafuta wahusika muhimu kuzungumza nao kwa kifupi tu nini kinachoendelea kuhusiana na kongamano hili la biashara kati ya India na Tanzania. Karibuni. Na watazamaji, baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kufungua rasmi kongamano hili, tulipata fursa ya kuzungumza naye kidogo tu. Labda Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, hotuba yako umeitoa kwa Kiingereza. Lipi kubwa ulilosisitiza katika mkutano huu kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na wale kutoka nchini India?
Moja kati ya mambo makubwa ambayo nimeyasisitiza kwenye kongamano hili ambalo limejumuisha wafanyabiashara kutoka nchini India waliokuja wakiandamana na Waziri Mkuu Modi kutoka nchini India. Moja, tumeonyesha nafasi tulionayo Tanzania kwa uwekezaji. Uwekezaji tulionao nchini ni wawekezaji wa ndani na wa nje, na leo hii kwa sasa tumepata bahati ya kuwa na wafanyabiashara 50 waliokuja nchini. Ilikuwa ni nafasi kwetu kukaa na wafanyabiashara wa Kitanzania pamoja na kuwaambia nafasi tulizonazo nchini kwenye uwekezaji. Tumefungua milango kwenye uwekezaji kwenye miundombinu, lakini pia kwenye kilimo, lakini pia kwenye utalii, viwanda, madini na sekta zote ambazo tumekaribisha wawekezaji wa ndani na nje kwa ajili ya uwekezaji. Serikali ya awamu ya tano imeweka msisitizo kwenye viwanda. Viwanda hivi vinazalisha bidhaa, lakini viwanda hivi vifanye kazi, lazima tuimarishe maeneo ambayo tunaweza kupata raw material. Kwa mfano, tukiwekeza kwenye kilimo, tutalima korosho, tutalima kahawa, pamba, tumbaku, nazo pia zitakuwa na viwanda vya kuchakata mazao hayo ya kilimo. Kwa hiyo tumefungua milango kwenye sekta ya kilimo ili yeyote mwenye uwezo wa kujenga kiwanda kitakachoweza kuchakata eneo lolote lile, zao lolote kwenye moja kati ya mazao haya, ana uhuru. Tuna ardhi ya kutosha, tuna bahari ya kutosha, tunaweza pia tukawekeza kwenye uvuvi, lakini pia kwenye utalii ambako tuna national parks, tuna game reserves ambazo zina wanyama wa kutosha, tuna misitu. Kwa hiyo ni juu yetu kutumia nafasi hii sasa kutangaza fursa tulizonazo ili yeyote ambaye anapenda kuja kuwekeza aweze kuwekeza. Lakini pia tumeweza kutaja pia nafasi au na fursa tulizonazo kule Zanzibar. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, nayo ina fursa nyingi za kutosha. Kwa hiyo tumewaalika wawekezaji wa nje na wa ndani kuja kuona umuhimu wa kuingia kwenye maeneo hayo, hasa wale ambao walikuwa wanataka kuja kuwekeza, walikuwa hawajui mahali pa kuanzia. Kwa hiyo tumewapa nafasi sasa ya kuja kuwekeza nchini. Taasisi yetu ya Uwekezaji Tanzania nayo imeweka utaratibu mzuri kwamba mwekezaji yeyote sasa anapokuja, tumeanzisha kituo cha huduma za pamoja ambako akifika eneo hilo atakuta watu wa BRELA, atakuta watu wa TRA, atakuta watu wa viwanda na biashara na pia Wizara ya Fedha kwa ushauri zaidi. Wote wanakaa eneo moja. Kwa hiyo mwekezaji hana shida ya kutembea kutoka ofisi moja mpaka nyingine. Kila kitu kinapatikana pale kwenye ofisi yetu ya uwekezaji wa taifa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumeeleza leo kwa wageni wetu, na sasa tunatarajia baada ya kongamano hili wafanyabiashara wa ndani ya nchi pamoja na wageni wataweza kubadilishana mawazo, wataweza kupeana nafasi kukaribishana ili kufanya kazi ya pamoja.
Pia tulimpata waziri wetu wa viwanda, biashara na uwekezaji, Mheshimiwa Charles Mwijage. Hebu tueleze kidogo Mheshimiwa Waziri kuhusiana na huu mkutano wa uwekezaji kati ya India na Tanzania.
Serikali katika utaratibu wake wa kuhamasisha ujenzi wa uchumi wa viwanda Tuna utaratibu wa kualika nchi rafiki, lakini nchi ambazo tunaweza kujifunza kwazo, kama walivyokuja Vietnam, tulikuwa na mambo ya kujifunza. Sasa kama yanavyozungumza kwenye taarifa za mpango wa miaka 5 na hotuba za Wizara ya Viwanda, nchi ya India imekuwa ikipigiwa mfano. Ujenzi wa uchumi wa viwanda kwa kiasi kikubwa unategemea viwanda vidogo sana, viwanda vidogo na viwanda vya kati. Wakati sisi tunasema tunavyo viwanda 49,000, India wana viwanda 51 milioni. Kwa hiyo tumekuwa tukizungumzia India, tumewaleta kusudi tuje tujifunze kwao. Lakini India ni nchi ambayo viwanda vidogo na viwanda vidogo sana vinachangia pato la taifa GDP kwa asilimia 38. Lakini viwanda hivyo vidogo sana ambavyo tunahimiza Watanzania tuwekeze kwenye viwanda vidogo sana na viwanda vidogo vinazalisha mali za viwandani kwa asilimia 40. Lakini export za India asilimia 45 zinatokana na viwanda vidogo na viwanda vidogo sana. Kwa hiyo tumaleta pamoja na sababu nyingine, pamoja na kutaka wawekezaji wao waje wawekeze hapa, lakini tumewaleta kuja kujifunza tabia zao kwamba na sisi tuende kwenye viwanda vidogo sana. Lakini kitu kingine ambacho tumekuja kujifunza kwao, wao wana falsafa sasa inaitwa Make in India. Wanahimiza uwekezaji katika nchi yao. Kwa hiyo tumekuja na wao waseme muwaone, lakini waeleze wafanyabiashara wetu umuhimu wa kutengeneza, kuzalisha ndani ya nchi yao. Maana yake ni nini? Maana yake ni falsafa yao ya kulinda ajira za watu wao. Kwa hiyo na sisi tunaposema tuvae mali ya Tanzania lakini itengenezwe Tanzania, tunalenga ile zana ya kuweza kutengeneza ajira kwa ajili ya watu wetu. Kwa hiyo wako hapa, tutazungumza nao. Kuna mikutano ya wafanyabiashara na wafanyabiashara, tumeainisha sekta kama alivyoziainisha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa ndo wataalamu wetu, Watanzania wetu, wajasiriamali wetu wanajaribu kuangalia ni kitu gani tutaweza kupata kutoka kwao. Lakini moja zuri lilonifurahisha mimi binafsi, ambayo labda kwa haraka watu hawakuliona, ni kwamba watu wa India wako tayari kushirikiana nasi katika kutengeneza vituo vya umeme ambavyo viko nje ya grid. Kwa hiyo vituo kama kwenye visiwa, kutengeneza umeme unatosha kisiwa bila kuunganisha na grid kwa kutumia mionzi ya jua na kutumia nishati aina ya methano. Kwa hiyo ni watu wazuri, wana package nzuri na ni rafiki zetu wa historia. Wahindi wamekuja hapa miaka ya 1700. Kwa hiyo ni watu ambao tunaishi nao, ni rafiki zetu, na kama mnavyoona tuna export sana kutoka India na vile vile tuna import sana kutoka India.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Shukrani sana. Watazamaji, tunaendelea na kipindi hiki maalum cha Kituo cha Uwekezaji kuhusiana na huu mkutano wa uwekezaji kati ya Tanzania na India. Mwenyeji wa mkutano huu kama nilivyosema mwanzo ni Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Tunaye mkurugenzi mtendaji wa TIC Bwana Clifford Tandari. Labda Bwana Clifford Tandari, tueleze kidogo tu, tayari mkutano umeshazinduliwa. Mkutano huu una maana gani kwa kituo chako cha uwekezaji Tanzania, kwa sababu wewe ndio mwenyeji wa mkutano huu?
Mkutano huu ni muhimu sana, maana sasa unafungulia fursa za ubia kati ya wawekezaji kutoka India na wawekezaji wa ndani, ili tuweze kuwekeza kwenye viwanda vya ngozi, tuwekeze kwenye kilimo cha miwa, tuwekeze kwenye viwanda vya sukari, tuwekeze katika mambo ya elimu, tuwekeze katika miundombinu ili kuimarisha na kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo umekuja wakati mwafaka.
Na labda ungetumia fursa hii kutoa wito kwamba uwekezaji sio kwa wageni tu, kwa sababu watu wakiangalia wanahisi kwamba uwekezaji huu ni kwa ajili ya wageni tu wenye mitaji mikubwa. Matokeo yake Watanzania wenye mitaji midogo wanashindwa kuchangamkia fursa za Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Actually katika miradi 10,000 tulionayo ambayo imeshaandikishwa toka mwaka 99 mpaka sasa 2016, asilimia 50, nusu ya miradi yote ni ya Watanzania na robo ya miradi ni ya ubia kati ya Watanzania na wageni. Kwa hiyo wageni peke yake wanabaki na robo tu ya miradi.
Asante sana. Nakushukuru sana mkurugenzi wa TIC. Asante. Asante. Huyu ni mkurugenzi wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC Bwana Clifford Tandari akizungumza nami kwenye kipindi hiki maalum. Tuna mwekezaji mwingine anaitwa Mr. Gupta. Huyu ni mzee wa Kamal Industries, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa India na Tanzania.
I can say, Jambo, habari everybody in habari Tanzania.
Yeah. Tell us about India Tanzania Business Forum.
See, this basically form, India Business Forum is in Tanzania, especially facilitate to the Indian business people, those are want to do the business in Tanzania, so facilitate the platform to them. How can we interact with the Tanzanian people? And those are the Tanzanian business people in different sector, whether technology, agriculture, they have no direct access to the India. They totally depend on the few peoples and the exporters and importers.
So our intentions behind this IBF to interact directly business people in India and directly Indian people, they interact with the Tanzanian people. So the business they can do, very transparent business they can do. We can provide the all support in Tanzania. Basically our platform in, to develop this platform in Tanzania, this is the main core sector ki how to facilitate Tanzanian people to interact with directly with the Indian market, and they can export, and whenever they want to buy the machines, so we will provide the list of the who is the machine manufacturer in India. So they will find the right person, right approach. So that is the main core, our object behind this Indian Business Forum, to make this closer to all the direct interaction, Indian business people and Tanzanian, without mediations.
Thanks a lot. Huyo ni mwenyekiti wa IBF, inaitwa India Tanzania Business Forum, Mr. Kamal Gupta, ambaye anasema lengo la hiyo Tanzania India Business Forum ni kuwasaidia wafanyabiashara wenye asili ya India walioko Tanzania na wafanyabiashara wa Tanzania wenye nia ya kufanya biashara na India, kueleza mambo yote kuhusiana na India, kitu gani ambacho kinapatikana India, huku wakieleza wafanyabiashara na wawekezaji wa India kitu gani kinapatikana Tanzania, na kuwawezesha kufanya biashara kwa urahisi, kuwa facilitate na kuwapatia taarifa muhimu za kibiashara. Tunaendelea na hiki kipindi maalum kilichotayarishwa na Uwekezaji Tanzania TIC kwa ajili ya hii Tanzania India Investment Forum hapa katika jengo hili la BOT. Asante sana. Thanks. Tulimpata mkurugenzi mtendaji wa Private Sector Foundation, Bwana Simbeye, ambaye yeye ni mshirika katika waandalizi wa mkutano huu. Labda Bwana Simbeye, tueleze kidogo tu huu mkutano una maana gani kwa nyinyi watu wa TPSF?
Sisi mkutano huu una maana kubwa sana. Hii ni moja ya mikutano mingi ambayo huwa tunaifanya ya kujaribu kuleta wawekezaji kutoka nchi za nje. Na ukiangalia tumekuwa tukienda na nchi China, tumefanya mikutano mingi sana, tumefanya mikutano mingi ya watu labda kutoka Uingereza, lakini hapa India hatujafanya sana. Huu mkutano ni mtu muhimu sana kwa sababu unajua ushirikiano wa Tanzania na India ni kama vile yani uko natural, yani kama vile umeletwa, yani uko pale miaka mingi, lakini sasa hivi India wameendelea kuliko China kwenye masuala ya, kwa mfano masuala ya information and communication technology, masuala ya mambo ya barabara, masuala ya mambo ya airports wameendelea mno, masuala ya agriculture wameendelea mno, kiasi kwamba tunaona kwamba tukikaa nyuma na wa China na hawa wa India tutakuwa tumepita. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba ni muda mwafaka kwa wao kuja kuwekeza Tanzania. Wamekuwa wakifanya biashara Tanzania na wamekuwa ni wakiwa washirika wakubwa, lakini kutokana na takwimu nilizonazo mwaka jana China imekuwa mbele ya India. Sasa tunajaribu kuangalia hivi kwa nini tumepunguza kufanya biashara kidogo na hawa watu wa India. Na ndio maana tumesema tuwalete hawa sasa wajaribu kuangalia maeneo. Leo waziri mkuu ameongelea fursa nyingi sana ambazo hawa Wahindi wanaweza wakazichukua, ambazo kwa kweli ziko kila eneo. Tunataka tuangalie masuala ya resources tulizonazo, tuangalie masuala ya masoko. Leo tunataka tuzungumze viwanda, watakaje viwanda hapa Tanzania, viwanda vile vile ambavyo tunaviita vya cottage industries, wao wameendelea sana kule India. Sasa tunajaribu kuangalia, je, wanaweza kutuletea viwanda? Na hao wengi waliokuja ni watu wenye viwanda, ndio uzuri wake. Kwa hiyo sisi ni muhimu sana kwa TPSF, tunataka Tanzania ya viwanda na tuanze na hao watu wa India. Wao wanajua matatizo yetu ni kuna eneo kubwa sana ni maskini kule India kama sisi, kwa hiyo wanatuelewa vizuri na wanajua pa kuanzia.
Asante sana. Asante. Na watazamaji, kwa wale ambao hamfahamu, India ndio mnunuzi mkubwa wa korosho isiyobanguliwa kutoka Tanzania. India ndio mnunuzi mkubwa wa Tanzanite ambazo hazijachorongwa kutoka Tanzania. Sasa ukienda kwenye soko la dunia la korosho, India ndio exporter mkubwa wa korosho katika soko la dunia. Yaani ina maana ile korosho inatoka Mtwara na Lindi haijabanguliwa, inakwenda India, inabanguliwa, inakaangwa, inatengenezwa vizuri, alafu inakwenda kwenye soko la Ulaya ikiwa imetoka India na isiyo imetoka Tanzania. Kwa hiyo tukiwapa Wahindi nafasi, ina maana baada ya kununua korosho Mtwara na Lindi kuipeleka India kuibangua na kuitengeneza, watafungua kiwanda cha korosho hapa hapa Tanzania, watainunua korosho Mtwara na Lindi na kuweka kiwanda pale pale Lindi, watauza korosho kutoka Lindi kuingiza moja kwa moja kwenye soko la dunia. Vivyo hivyo kwa Tanzanite inapatikana Tanzania peke yake dunia nzima. India ndio mnunuzi namba 1 wa Tanzanite duniani. Ananunua Tanzanite karibu yote kule Mererani, anaipeleka India, lakini kwenye soko la dunia muuzaji mkubwa kabisa wa Tanzanite ni India na sio Tanzania. Sasa tuwaite wa India Waweke kiwanda cha kuchoronga Tanzanite pale Mererani. Tanzanite inaingia kwenye soko la dunia inatoka Mererani Tanzania, sio inatoka India. Na kufikia hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR. Leo habari kubwa zaidi ikiwa ni mkutano au kongamano la kibiashara kati ya Tanzania na India lililofanyika katika ukumbi wa Benki Kuu ya Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Kama una mkutano wako au tukio lako unataka litokee kwenye habari zaidi ya habari, litangazwe vizuri zaidi kuliko linavyotangazwa katika kipande kadogo kwenye taarifa za habari, tuwasiliane kupitia 0784 270 403. Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.